Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwa mara nyingine tena nikukaribisha kwenye kipindi chetu cha mazungumzo ya kawaida ambayo huwa tunayafanya kwenye studio zetu hapa ofisini kwetu. Basi kwa siku ya leo tunaye mgeni ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha mawakili wa Tanganyika, Tanganyika Law Society. Na huyu si mwingine bali ni Francis Stolla ambaye leo tumemwalika aje atuambie lengo na madhumuni yake ya kutaka kuomba nafasi hiyo. Tumeshuhudia wanasheria kadhaa, magwiji kadhaa wamejitokeza kutafuta hiyo nafasi. Karibu sana Francis.
Asante sana.
Basi tuanze mazungumzo yetu. Kwanza nipende kujua ni kwa nini unaomba hii nafasi, kwa sababu Watanzania wengi wamekushuhudia mara kadhaa ukijaribu kuomba, na ulishawahi kuwa mwenye rais wa hiki chama miaka hiyo iliyopita,
Ndio. Mwaka 2011, 2012 na 2013.
na uligombea tena
Niligombea tena wakati fulani na Mheshimiwa Tundu Lissu. Ndio.
Tundu Lissu akakuweka kando.
Akaniweka kando, yeye akaibuka kidedea. Kwa tukampa dhamana ya kukiongoza chama.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hebu waambie Watanzania sasa kwa nini umeamua kugombea tena kwa mara nyingine tena, na wakati awali ulishawahi kuwa rais.
Nimeamua kugombea, ni sawa. Kwanza katiba yetu ambayo ndio sheria inayounda chama pamoja na kanuni za uchaguzi zinaruhusu mtu kugombea, ni haki yake kila uchaguzi unapokuwepo. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba pamoja na haki hiyo, kuna mambo mengi ambayo mimi ningeweza kuyafanya tofauti na jinsi yanavyofanyika sasa au yatakavyofanywa na mtu mwingine. Mathalan, katika kipindi ambacho mimi nilikuwa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, tulishughulika na mambo mengi, lakini mojawapo ilikuwa ni kanuni za mishahara ya mawakili. Mawakili wanaofanya kazi huwa kuna viwango maalum wanapopaswa kutoza. Sasa tulikuwa tunatumia kanuni za mishahara ya mawakili za mwaka 1991. Nilipoingia mimi madarakani, tukaanza mchakato wa kufanya maboresho ya kanuni hizo, na kufikia mwaka 2015 zikatoka kanuni mpya ambazo zilifanya maboresho. Sasa kwa sababu jamii inabadilika kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, kwa hiyo lazima na chama nacho kiende na mabadiliko hayo. Mathalan, kuna kazi fulani ambayo wakili akifanya alikuwa analipwa 3% ya thamani ambayo ameishughulikia kwa mujibu wa kanuni za mwaka 91. Lakini baada ya kufanya maboresho zikaongezwa mpaka kufikia 7%. Sasa ile ilikuwa ni jitihada ambazo tulikuwa tumeziona. Kwa hata sasa sababu ile iko vile vile. Hizi kanuni zilitungwa mwaka 2015 na sasa hivi tuko 2021. Kwa hiyo kuna haja ya kuzifanyia maboresho tena ili ziendane na hali ya kiuchumi ya sasa hivi.
Unafikiri ni kitu gani ambacho ulikiacha awali ulipokuwa rais, yaani imekuwa kama ni legacy yako inayokuja kukupa nguvu ya kuweza kugombea safari hii? Kwa sababu watu wanachama wenzio wanafahamu kwamba huyu alishatuongoza kwa kipindi kadhaa, kwa miaka hii, lakini leo hii anaomba tena uchaguzi, nafasi hiyo tena. Unadhani wanachama watataka kukuamini kwa lipi ili uweze kupa hiyo dhamana?
Ni kweli mojawapo ya mambo ambayo yalikuwa ni matokeo chanya wakati wa kipindi cha uongozi wangu ilikuwa ni pamoja na hizi kanuni za mishahara ya mawakili ambayo ndio nyenzo kuu ya kibiashara kwa mawakili. Na wao wanafahamu kwamba tangu mwaka 91 ilikuwa haijabadilika, lakini kufikia mwaka 2015 imebadilika. Jingine ni kwamba tuna jengo letu ambalo mwanzoni lilinunuliwa likawa na deni, lakini katika uongozi wangu tukalipa deni ya kile kiwanja ambacho tulinunua, na baadaye tukaboresha ramani ya jengo hilo ambalo limejengwa sasa na kumtafuta mtaalamu wa ujenzi. Basi wengine walipokuja walikuja kuendeleza hapo. Lakini kuna jambo jingine ambalo ni la kuimarisha tu mifumo ya ndani kwenye ile sekretariat yetu. Kwa mfano, tulitunga kanuni za namna ambavyo mwaka 2012 wanachama watakuwa wanapata elimu ya sheria, tunaita ni elimu ya sheria endelevu. Tuna mpango huo. Sasa ni wakati wangu ndio tulisema tusiweke tu kama sera, ila tutunge kanuni ili ziweze kuratibu shauri namna ambavyo tunajiendesha. Lakini pia wakati huo tulitunga kanuni za kifedha za kudhibiti matumizi ya fedha ambazo ndani yake zilikuwa zimetaka sekretariat pamoja na baraza la uongozi litengeneze bajeti ambayo itakuwa ni nyenzo ya kudhibiti matumizi ya fedha kwa kipindi kinachofuata. Na mle ndani tukamteua mtu ambaye tunamuita ni mweka hazina wa heshima. Yeye ndio awe anadhibiti kwamba kuhakikisha kwamba matumizi ya fedha yanakwenda kulingana na budget. Na hiyo ikatoa matokeo. Kwa wale ambao wanafahamu hili, kwa kuwa mimi nimekuwepo katika uongozi kwa vipindi vitatu, kwa maana kila kipindi kimoja mwaka mmoja, na nimechaguliwa mara tatu. Sasa kipindi cha kwanza matumizi tulipata hasara kidogo, lakini kipindi cha pili tulipata faida karibia milioni 40, tulipata pesa zilisalia, hatukutumia zote. Kipindi cha tatu tulipata karibia milioni 300 pesa zilizosalia. Sasa hayo ilikuwa ni matunda ya udhibiti mzuri, kwa sababu tuliweka kanuni za fedha ambazo zinatulazimisha tuwe na budget, tusitumie fedha bila kujua kwamba tuna kiasi gani na tutabakiza kiasi gani au tutamaliza kiasi gani. Kwa hiyo tulikuwa tunatabiri mwelekeo wa chama kifedha.
Lakini kwa haya yote uliyoeleza, nyinyi ni wanasheria ambao mnatafsiri sheria, japokuwa kuna muhimili wa mahakama. Kama wanachama, na endapo kama utafanikiwa kupata hiyo nafasi, unafikiri sheria za tulizonazo sasa hivi nchini, wananchi wanalalamika sana kwamba asilimia kubwa ni kandamizi na nyingi zilitungwa miaka hiyo iliyopita, miaka ya 90, miaka ya 60 huko nyuma, ambazo tumedhirisi kutoka kwa wakoloni. Unafikiri utafanya nini ili kuweza kuondolea hii kadhia wa Tanzania ya kuondosha hizi sheria kandamizi?
Kwanza nataka niliseme hili wazi na lieleweke kwamba ile cheo cha rais wa chama ni kiongozi wa chama, ndio kiongozi wa juu wa chama, na pia ni kiongozi wa baraza la uongozi la chama. Sasa shughuli zote za chama zimekabidhiwa kwenye baraza la uongozi. Sasa kazi ya rais ni kuliongoza baraza la uongozi katika kutekeleza yale majukumu yale yaliyopewa wakati tuliopewa katika sheria ambayo ni ibara ya 4 ya katiba yetu ambayo ni sheria ya Chama cha Sheria Tanganyika. Sasa katika ibara hiyo namba 4 kuna madhumuni ya kuundwa kwa chama. Mojawapo ni kuisaidia serikali, kuisaidia bunge na kusaidia mahakama katika mambo yanayohusiana na sheria na utendaji haki. Kwa hiyo ni jukumu la kisheria. Sasa kwa jukumu hilo, maana yake tuna uwezo wa kutekeleza jukumu letu la kuishauri serikali au kushauri dola na vyombo vyake. Kama ni mahakama, tunaishauri mahakama. Kama ni bunge, tunaishauri bunge. Kama ni serikali, tunaishauri serikali juu ya mambo yanayohusiana na sheria pamoja na utendaji haki katika nchi. Sasa kuna namna kadhaa za kuweza kufanikisha malengo hayo. Mojawapo na ni njia ya mazungumzo. Wanasema mnaingia katika mazungumzo ya kutoa ushauri kwa taasisi hiyo husika, iwe ni mahakama, iwe ni bunge, iwe ni serikali, kwamba sisi tunaona sheria hii ifanywe marekebisho haya. Na tumewahi kufanya wakati huo. Nakumbuka wakati ule wa tunaanza mchakato wa katiba mpya, tulianza na sheria kwanza, ile rasimu ya kuunda ile tume yenyewe ya mapitio ya katiba. Sisi chama tulitokeza tukasema, kwanza sheria hii ilikuwa ni imeandikwa Kiingereza, iandikwe Kiswahili. Alafu pili, ili hati ya dharura itolewe iende mtindo wa kawaida, kwa sababu tunajenga kitu ambacho kitakuja kuwafaa pia na vizazi vijavyo. Na kweli ile hati ya dharura iliondolewa na sheria ikatafsiriwa Kiswahili na watu wengi wakasoma. Sasa iko njia nyingine ambayo huwa sisi wanasheria tunasema kama tunatofautiana katika tafsiri ya jambo fulani, Chombo cha dola kilichopewa mamlaka ya kutafsiri sheria ni mahakama. Na mnakumbuka kuna wakati fulani Chama cha Sheria cha Wanasheria Tanganyika pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tulikwenda mahakamani kwenda kutafuta tafsiri. Je, maneno yanayosema bungeni, wale wabunge wana kinga kamili ya 100% au wana masharti katika kusema maneno yao? Wakati tulipofungua kesi ya Tanganyika Law Society na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu dhidi ya waziri mkuu wakati huo na mwanasheria mkuu wa serikali wakati ule, ile kesi maarufu inasema wapigwe tu. Hasa pale tulikuwa tunatekeleza jukumu letu la kisheria la kwenda kuomba tafsiri tu ya katiba mahakamani. Kwa hiyo wakati tunazungumza juu ya sheria hizi kandamizi, tunaweza pia kusema tukaongea na mamlaka husika, kwa sababu ni wajibu wetu wa kisheria kwamba sisi tunavyoona kitaaluma, kitaalamu, kiweledi, sheria hii ni kandamizi. Mathalan, kuna sheria nyingi sana ambazo za mambo ya jinai zimetungwa ambazo zinanyima dhamana. Yaani mtu akishtakiwa tu basi, kabla haijajulikana kama ni kweli au si kweli, ni kwamba huyo mtu hana dhamana. Na hizo zinasababisha mlundikano wa mahabusu huko kwenye magereza. Sasa ni wito wetu sisi kusema kwamba labda hizi sheria zinazoweka makosa yasiyodhaminika labda yangebakizwa makosa machache sana, au ingebidi makosa yote kabisa yawe yanadhaminika, ila mamlaka ya kutoa dhamana au kutotoa dhamana yaachwe mahakamani. Yaani mahakama ndio ina mamlaka ya kuchunguza kwamba kwa mazingira haya dhamana isitolewe, lakini sio yabanwe kabisa kabisa na sheria, hata kuikosesha mahakama uwezo wa kufanya tathmini kama huyu mtu adhaminiwe au la. Kwa ufupi ni kwamba tuna wajibu wa kisheria wa kushauri watunga sheria, kuanzia serikali yenyewe inayopeleka miswada, bunge wanaotunga sheria, pamoja na mahakama ambayo inatafsiri sheria, kwa sababu wajumbe wote wa chama cha sheria ambao ni mawakili ni maafisa wa mahakama kuu, kwa wanao wajibu wa kuishauri mahakama pia juu ya mambo yanayohusiana na sheria.
Okay, turudi, bado tuko ndani ya TLS. Kuna malalamiko kuwa wanasema ile protection ya members wa TLS imekuwa kama vile haipo. Sasa wewe unakwenda kugombea, unafikiri hata kama ukipata wewe ama akipata mwingine, unafikiri swala hili mnaweza mkaitafutia ufumbuzi gani?
Ufumbuzi uko kwenye madhumuni yale yale, kwamba hasa hasa tunazungumza katika mamlaka ya nidhamu ya wanachama. Kwa mfumo ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi, tumekuwa na mfumo wa ndani wa chama wa maadili ya mawakili, na umma umetangaziwa, wanafahamu, na tuna mashauri mengi. Hata mimi sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya maadili ya chama, tofauti na ile kamati ya maadili ambayo iko nje ya mfumo wetu. Labda nichukue tu, pamoja na kwamba hatuingii sana kwenye kwa undani, kuna kamati ya mawakili inaitwa Advocates Committee. Ile ni mamlaka ya nidhamu ambayo wajumbe wake ni jaji mmoja wa mahakama kuu, mwanasheria mkuu au mwendesha mashtaka DPP, na wakili mmoja anayetuwakilisha kule, kwa ni watatu. Hicho ni chombo tunakiita ni cha nje ya chama. Kwa wakili kama anashtakiwa au anashtaki mtu amekiuka maadili, basi inakwenda kwenye chombo hicho. Lakini hicho ni cha nje. Lakini chombo cha ndani kinaitwa kamati ya maadili ya mawakili, ambao wajumbe wake wote ni mawakili tu. Kwa hiyo ule ni mfumo wa ndani. Sasa mapendekezo yetu sisi ni kwamba ili chama cha wanasheria kiwe huru na kili baadaye kiifanye mahakama iwe huru, basi ingebidi kiachiwe chenyewe uhuru wa kuamua mambo ya nidhamu, mambo ya kimaadili kwa ndani. Sasa yakishindikana ndani, ndipo yanaweza yakaenda nje. Sasa hiyo ndio dhana nzima ya uhuru wa chama cha wanasheria. Na tunasema hivyo kwa sababu tunaongozwa na vigezo ambavyo vimewekwa na chama cha kimataifa cha wanasheria, inaitwa the International Bar Association. Kile kina kanuni kinasema hivi vyama vya wanasheria katika nchi mbalimbali vinapaswa kuwa huru. Sasa chama kinaweza kisiwe huru kama wanachama wake hawako huru.
Kwa kitu cha kwanza cha kufanya ni kuweka maboresho ya mifumo, ikiwa ni pamoja na ushawishi wa kutunga sheria na kanuni ambazo zitafanya chama cha wanasheria kiwe huru.
Sasa Francis, hapo kabla hujaendelea, unasema neno la msingi, vyama viwe huru, na hata huko duniani wanasema hivyo, vyama vya wanasheria vinapaswa kuwa huru ili viweze kuisaidia serikali. Unafikiri TLS mko huru?
Kuna asilimia tu za uhuru, na wanasema kwamba kila penye haki pana wajibu, ila sisi tunadhani kuna jambo ambalo inabidi lifanywe ili kuongeza wigo wa uhuru wa chama cha wanasheria. Ukikitazama tu kitaasisi, chama hicho kiko huru, lakini kuna mawazo tofauti. Wengine wanasema hiki chama hakiko huru kwa sababu ni zao la serikali, kwamba bunge limetunga sheria, kuna bunge linaweza likatunga sheria kufanya vinginevyo. Kwa pale wanasema pale hakuna uhuru. Lakini tukichukulia kwamba kwa dhana kwamba chama kipo, sheria ipo imekiunda chama, na watu wengine tunasema kuundwa na sheria ni nguvu, eh? Basi tuangalie sasa yale mambo ya utendaji, kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza akakuchukulia hatua, halafu wewe huyo huyo unaweza yani ukawa tofauti naye. Sasa mtu atajiuliza, sasa hiki chama kitakuwa huru? Kwa sababu kama wanachama hawako huru, maana na chama kitakuwa sio huru. Kwa hiyo hiyo ndio dhana nzima ilivyo. Kwa labda kutoa lile jibu la asilimia inatakiwa kuwe na utafiti ambao umefanywa, lakini kama dhana kwa ujumla, chama hiki kinaonekana kiko huru, lakini kuna baadhi ya mambo machache ambayo yanafifisha ule uhuru wa hiki chama.
Lakini wanasema asilimia kubwa ya ninyi wanachama mmejiingiza kwenye siasa, ndio kinachosababisha hali inakuwa hivyo. Hili unalizungumziaje?
Hii inaweza kuwa ni kweli kwa sababu kuna kanuni tu zile zinaitwa kanuni za haki asili, the principles of natural justice, ambazo ziko mbili. Moja inasema usiwe mwamuzi wa jambo ambalo una maslahi nalo, na nyingine inasema ukitaka kutoa maamuzi sikiliza upande wa pili. Sasa tuchukue ile ya kwanza kwamba kama kiongozi, kama rais wa chama akiwa ni mwanachama wa chama cha siasa, je, ana uwezo wa kutoa tamko dhidi ya chama kile? Sasa kwenye kanuni hizo za maadili zitakuwa zinamfunga, na ndio maana kabla ya mwaka 2017 tuna kanuni mpya za uchaguzi tumeziweka kwamba ili mtu awe mgombea wa nafasi kama ya urais asiwe kiongozi kwenye chama cha siasa, lakini bado kale ka wanachama kanavumilika, ule wanachama. Sasa nadhani pale jibu fupi litakuwa kama kiongozi anajiheshimu, ikifika wakati ambapo chama kinapaswa kutoa tamko dhidi ya taasisi inayomhusu, anapaswa akae pembeni kwenye swala lile. Kwa mfano, natoa tu mfano, kama rais wa chama cha wanasheria labda yeye ni mwanachama wa Chadema. Sasa ikifikia wakati wa kutoa tamko dhidi ya Chadema, manake inabidi akae pembeni. Kama ni mwanachama Chama cha Mapinduzi, ikifikia wakati wa kutoa tamko dhidi ya Chama cha Mapinduzi, inabidi huyo rais akae pembeni, kwa sababu akifanya hivyo ataonekana kwamba amehukumu kesi ambayo inamhusu. Kwa hiyo zile kanuni za migongano ya maslahi ndio zitakazotumika. Kwa sasa hivi kanuni zetu zinaruhusu mtu ambaye ni mwanachama wa chama cha siasa kugombea nafasi yoyote, isipokuwa tu kwamba asiwe kiongozi kwenye hicho chama cha siasa.
Baadhi ya watu wanasema uchaguzi wa safari hii ni mgumu sana. Nadhani kwa nini wanasema hivyo?
Labda wanasema hivyo kwa sababu wanaona kwamba karibia wagombea wote wanalingana lingana hivi, wanalingana lingana, na wajumbe wengi wanawataja wataja karibia wote kwa kiwango ambacho kinakaribia kulingana. Labda ndio maana wanaona kwamba uchaguzi huu ni mgumu.
Asante Francis, basi tutoke kwenye uchaguzi wenu, hebu turudi tuongee masuala ya kitaifa kidogo.
Sawa.
Tumepata rais mpya,
Naam.
rais mwanamama ambaye anatuongoza kwa awamu hii ya ni rais wa sita Tanzania.
Wewe binafsi unamtazamaje Rais Samia Suluhu Hassan?
Ninamtazama kama ni rais makini, rais mwenye busara, na ni rais ambaye anafanya maamuzi sasa na maelekezo ya kujibu changamoto ambazo zipo katika jamii. Kwa mfano, nimemsikia akizungumza kuhusu kuvifungulia vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimefungwa. Hapo ametafuta jibu katika changamoto ambazo zimekuwepo. Amezungumza mambo ya kodi, kuwashauri hawa watu wanaokusanya kodi, ile mamlaka, kwamba hebu jaribuni kutumia weledi, msitumie nguvu. Hiyo inatoa faraja kwa wananchi. Na amezungumza sasa hivi kuhusu suala la COVID-19. Amesema tupo katika mahala ambapo hatujulikani, kwa hiyo na sisi hatuwezi kukataa au kukubali bila kupata msingi wa kitaalamu kufanya hivyo. Kwa mimi naona kwamba msimamo huo au mwelekeo huo ni mwelekeo ambao unaelekea kuzijibu hizi changamoto ambazo zipo katika jamii.
Lakini changamoto nyingi ambazo ziko kwenye jamii zinatokana na mfumo wa sheria. Unadhani matamko tu ya mama ambayo ameyatoa rais kwamba fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki yataweza kufanikiwa kama sheria hizi bado hazijafanyiwa marekebisho?
Kuna baadhi ya matamko ni ya utekelezaji tu wa sheria zilizopo. Kwa mfano kama kukusanya kodi, sheria zipo. Kama ni vyombo vya habari, na yeye mwenyewe amesisitiza kwamba vifungulieni, lakini wafuate nini? Kanuni ambazo zipo. Sasa kuna swala la maboresho. Swala la maboresho kama nilivyosema hapo awali ni swala endelevu. Kwa kuna mambo mengine yanaweza yasitekelezeke mpaka sheria iweze kurekebishwa. Kwa mfano, changamoto hii ambayo nimeisema ya mrundikano wa mahabusu, hata ukiuliza wadau, chanzo kimojawapo ni sheria, kwamba mahakama inakuwa imefungwa mkono yote, haiwezi kuamua chochote. Kwa swala kama lile linahitaji serikali ianze kupendekeza bunge kwa bunge liweze kufanya marekebisho ya sheria. Kwa hiyo nakubali kabisa kwamba ile utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeshajionyesha katika hatua za mwanzo kabisa. Kwa hiyo katika utekelezaji wake ni pamoja na kurekebisha matendo, lakini pia na kurekebisha sheria ambazo zinaweza zisiende sambamba na yale matamanio au maelekezo ambayo yametolewa.
Jana mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alitoa ripoti yake bungeni. Ile ripoti inaonekana ina vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Kama uliisikiliza na umeelewa, unaizungumziaje?
Kwa kuwa ile ni taarifa ya kitaalamu, sisi tunasikiliza, na pia nilikuwa nikisikiliza maoni pia watu wengine walifikia hata pahala pa kusema kwamba sasa kama mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali yeye akitoa ripoti, hiyo ripoti yake na yeye inaweza ikarekebishwa na nani? Hizo ni hisia za watu, lakini kwa msingi tu kama zimetolewa, maana yake zimemulika mahala ambapo pana changamoto au pana hitilafu, na yeye anasaidia sasa taasisi kama bunge ambayo itaisaidia serikali kusema sasa mahala hapa parekebishwe na mahala hapa paboreshwe kama ambavyo mtaalamu amesema.
Francis, nikushukuru sana na tukutakie uchaguzi mwema. Nadhani tutaonana wakati mwingine, tukukaribishe sana sana Mwananchi.
Asante sana. Mimi nashukuru sana.
Kila unapokuwa na jambo basi usisite, na tukikualika basi usisite kukubalia mwaliko wetu.
Mimi nashukuru sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, na mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu. Mlikuwa nami Lilian Tibuka na mgeni wangu alikuwa Francis Stolla ambaye ni mgombea urais wa TLS, uchaguzi ambao unakwenda kufanyika tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huu. Niwatakie siku njema, asanteni na kwaheri.